Wakati mwingine tunapopita kwenye changamoto, huwa kuna vitu ambavyo tunaongea, kuna maneno ambayo tunakiri. Sasa vile ambavyo tunaviongea na kuvikiri vina nguvu kubwa sana ya kukufanya aidha uendelee kukaa kwenye hiyo changamoto au utoke kwenye hiyo changamoto. Maandiko yanasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Aliye dhaifu tayari, aliye kwenye hali ya udhaifu aseme mimi ni hodari. Kwamba pamoja na kwamba huko kwenye udhaifu, lakini usikiri hali ya udhaifu, bali kiri uhodari. Kunena kwako, kukiri kwako, kuna nguvu kubwa sana ya kukutoa kwenye hali unayoipitia, kwa sababu Biblia inasema tumetegwa kwa maneno ya kinywa chetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba unajiona wewe ni dhaifu, lakini kwa kadiri ambavyo utakuwa unakiri uhodari, ule ukiri wako una uwezo wa kukubadilisha kutoka kwenye udhaifu na kukufanya kuwa hodari. Inawezekana unapita kwenye udhaifu wa afya, lakini Biblia inatuambia tusikiri huo udhaifu tunaopitia, bali tukiri uhodari. Hakikisha unakiri yale yaliyo mema, hakikisha unakiri maneno ya ushindi, hata kama kwa namna ya kawaida hauoni huo ushindi, unaona udhaifu, lakini hakikisha kinywa chako kinakiri ushindi, kinakiri uhodari, kinakiri kushinda kutoka kwenye hiyo hali, kwa sababu mara nyingi unapokiri udhaifu ni kujinenea kuendelea kukaa kwenye hiyo hali. Mfano, unapokiri siwezi, unapokuwa huwezi kitu na ukasema mimi siwezi, tayari umeiambia mind yako mimi siwezi. Kwa hiyo hakuna namna utaweza kukifanya hicho kitu. Lakini hata kama namna ya kawaida unaona siwezi, unapokiri nguvu ya kufanya kile kitu, taratibu utaona hata mind yako inaanza inawaza, inatafakari ni namna gani utalifanikisha lile jambo. Kwa hiyo ukiri wako una nafasi kubwa sana ya kukufanya kuendelea kukaa kwenye hiyo changamoto au kukutoa kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo hali yoyote unayopitia, hakikisha unakiri yaliyo mema, hakikisha unakiri ushindi hata kama hauoni kwa macho. David alitangaza ushindi wa kumuua Goliathi hata kabla hajamuua, na tunamwona in the end alifanikiwa kumuua. Kwa hiyo hali yoyote unayopitia, hakikisha unakiri ushindi, hakikisha unakiri kutoka kwenye hiyo changamoto, kwa sababu ukiri wako una nguvu kubwa sana ya kukutoa hapo unapopitia. Make sure you declare positive things about yourself, about your situations.